Member of Parliament, Honorable Oluoch, this will increase our enrollment next year. And did you know that St. Teresa's is Alliance of Mathare? Mr. President, umefika St. Teresa's and all we want, tunataka hapa, we want to speak for our bellies. Kachapo, kakuku, kamchele pilau, kasoda hapo kando. Si unajua tuko State House, venye mnafanyanga St. Teresa's.
Haya, wanafunzi mrudi kidogo hapa. Wanafunzi, mniangalie mahali mmesimama hapa mbele. Wanafunzi wote wasogee pale wote. Tusimame hapa chini karibu na goli tafadhali. Wanafunzi wakae karibu na goli. Turudi nyuma.
Oh, where? Okay. When was that?
So the rest of us tutangoja hapa nje. Sawa manager? Tuwachie mbuzi kwa sababu mbuzi iko hapa nje.
It's a very reliable. So, mwalimu, unaweza kututake through this is 80%, 90%, decided just
Iko wenda.
Just the finishing works. The plumbing is done, technicals are done, so it's only painting going on and putting the tiles. So you can see we have technicals down, ground floor we have 8, we have 4 upstairs, then we have our first floor, which also has about 10, and we are 10 rooms. And then
Ground
ground floor, second floor, and fourth floor. We have a matron's house kindly.
You can just do one and then come back.
Ingilia pande.
Upstairs.
Basi watoto tutulie mahali tulipo, tusitembee, tusitembee. Tusimame hapa katikati. St. Teresa, eh? St. Teresa. Wapi vigelegele vya Mheshimiwa Rais?
Haya, St. Teresa, hi. Good morning. Asante. Asante, tutulieni tukae chini.
Aya, asanteni sana. Asanteni sana St. Jesus. Sorry, sorry, sorry. St. Jesus hoye! Bwana asifiwe. Hebu nyinyi wangwana mko hapa msonge nyuma kidogo. Kuna grateful happy to be here. Hapa St. Jesus nilikuja hapa 2016. Wanafunzi ambao walikuwa hapa waliniuliza ya kwamba hamuna maji, na siku hiyo nilisema ya kwamba mpatiwe hii borehole na ijengwe ndio watoto wa shule hii wapate maji ya kutosha. Leo nimerudi tena na mjumbe wenu Bwana Oluoch, sawa sawa, na tumekuja hapa kuangalia masomo ya watoto wa hapa Mathare. Yes, allow these young ones to come in front, jameni. Allow these young ones to come.
Nani?
Hao warembo wadogo wakuja hapo mbele. Asante sana.
Mdosi haonekani.
Sawa sawa.
Ah, hivi.
So, mimi nataka niwaeleze hivi.
Gari inasonga wewe.
Mimi nimekubaliana na viongozi wa kaunti ya Nairobi ya kwamba hii Nairobi bado tuko na watoto wengi Nairobi County ambao hawana nafasi ya kusoma. We have too many children in informal schools that do not have the requisite facilities to make sure that our children get the correct education. And because of that, please make sure watoto wachunge, mchunge hao watoto sana. Sawa sawa. Na sababu hiyo ndio nimeketi chini nikakubaliana na hao waheshimiwa, nikasema ya kwamba mbali na pesa ya CDF tumeongeza shilingi bilioni 1 Nairobi County tujenge madarasa zaidi, kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata masomo. Sawa sawa.
Na nimekubaliana na yeye akikamilisha hiyo dormitory, sawa sawa, mimi nitahakikisha kwamba equipment ya hiyo dormitory imepatikana. So mimi nitawapatia shilingi milioni 5 ya kuequip hiyo dormitory, vitanda na zile vifaa zingine zinahitajika. Tumekubaliana? Tumeelewana? Vile vile hapa mwalimu ananiambia tunahitaji madarasa mengine 10. And therefore I want to offer, Mheshimiwa, nitakutumia watu wachore hizo madarasa 10 na mimi mwenyewe nitajenga madarasa 10 hapa St. Teresa's Girls. Na kule St. Teresa's Primary School vile vile nimekubali ya kwamba nitawajengea madarasa mengine 5 kwa sababu mwalimu mkuu hapa ameniambia kuna sawa sawa. Mnasema mnataka maji ma? Oh, bus. Mnataka school bus. Salala. Basi ngojea, ngojea basi, ngojea. The second. Okay. So nimesikia mambo yenu ya basi namna hiyo, lakini ya kwanza, I want to make sure that each and every one of you has a place to sit in class. Si namna hiyo? Sababu hiyo, ajenda yangu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wale watoto 1,200 wa pale St. Teresa's Primary, mwalimu mkuu yuko hapa, I will make sure that we build an extra 5 classrooms for you so that you can support the primary school there. Na vile vile madarasa 10 ya secondary school. Tumeelewana? Tumeelewana? Na tuhakikishe ya kwamba masomo inapatikana Mathare vile masomo itapatikana Nairobi County. Chungeni, chungeni, chungeni watoto tafadhali. Sawa sawa. Na ndio sababu leo nimekuja hapa kumshukuru mjumbe wenu na viongozi wote wa county kwamba Nairobi must take its place. Tuhakikisha kwamba watoto wetu wote Nairobi County wako na masomo ya kutosha. Vile vile, vile nilisema jana, lazima pia tusafishe mji wa Nairobi iwe ni city that is clean, that is dignified, that is hygienic, ambayo city governor wetu anasema it must work. Si namna hiyo? Kwa hivyo wale vijana wa sehemu hii, nimeona vijana wengi sehemu hii wanasema wanataka kujumuishwa katika program ya Climate Works. Kwa hivyo ile program ambayo tuko nayo, nimesema jana tutaongeza vijana wengine 18,000 na vijana wa hapa Mathare watakuwa part of the young people that will be recruited into Climate Works, watusaidie katika kuendesha mambo na kusafisha mji wetu wa Nairobi. Tumekubaliana jameni? Therefore, I want to say the following, Mwalimu, your dormitory, I am sending you 5 million shillings to make sure that it is equipped properly. We are going to build for you an extra 10 classrooms here and an extra 5 classrooms at the primary school so that we can give the children of Mathare the opportunity to learn. Na watoto wa Mathare wasibaki nyuma wakati tunasomesha watoto wa Kenya. Mnajua vile vile tumewaajiri walimu zaidi. Again, in the coming budget, we are going to add additional teachers so that we make sure that all our schools, pole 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 pole, all our schools have enough teachers to make sure that we serve the interests of teaching in Nairobi County and in the Republic of Kenya. Tumekubaliana jameni? Tuendelee namna hiyo. Pigia makofi huyu mjumbe wenu Bwana Oluoch kwa ile kazi amefanya pale. Hapa niko na viongozi wengi, lakini wacha gavana wetu atusalimie, Mheshimiwa Sakaja.
Haya, haya, tuingie.
Mnanijua? Naitwa aje? Ala, mnijua aje? Mnajua nawapenda. Nawapenda sana. Na leo tumekuja na rais wetu, mnamuona? So unaona vile amewafanyia vitu mzuri mingi. Mmefurahia? Na sijasikia makofi yake. Na pia mheshimiwa wetu Oluoch si amefanya kazi ya maana sana kwa kujenga dormitory. Your Excellency, on behalf of Nairobi, we want to thank you for supporting education in Nairobi. Your Excellency, you saw the need that we have, the challenges that we've been facing, na umetuongezea madarasa. Rais alitupatia 1 billion shillings as Nairobi County kuongeza madarasa, na next year najua atatuongezea another 1 billion and another 1 billion shillings. Tumpigieni makofi jameni. Kwa sababu viongozi ni wengi, sitasema mengi, lakini watoto wangu mnapatanga dishi kweli kila siku na ni tamu. Niongeze nini? Nyama, chapo, chapati. Wangapi wanataka chapo? Lakini mnajua hiyo chapati, mnajua watoto wangapi wanalishwa Nairobi? Wale wanalisha ni wangapi? 300,000. Sasa napika chapati milioni 1. Nitaomba rais anisaidie na mashine ya kutengeneza chapo, si ndio hiyo? Mkienda nyumbani mtasalimiana, mtasema nani amewasalimia na nani na nani. Asanteni sana, tunawapenda. God bless you.
Haya basi, gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue mashini ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashini ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo milioni 1. Hapa niko na mama wetu wa kaunti, Mama Esther Passaris, wapi makofi? Hapa niko na MCA wetu, huyu MCA wetu, wapi makofi ya MCA wetu? Haya, hawa nyinyi watoto simameni, simameni, kujeni, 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 kujeni. Let us remove these children. Yeah, waende hivi so that they are not so that they not stampede. Haya, kujeni, kujeni, kuja hapa. Hapa niko na Mheshimiwa Kajwang', mbunge wetu wa Ruaraka, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Yusuf, mbunge wetu wa Kamukunji, mpigeni makofi. Niko na Jalango, mbunge wetu wa Lang'ata. Niko na Beatrice Elachi, mbunge wetu wa kutoka Dagoretti North. Niko na deputy governor wetu Bwana Muchiri.